Baada ya Diamond kufanya show yake na kuendelea kuwa na schedule ya hatua yake kuhusu Retro Tour, kaanza na Mwanza, kafuatia Dodoma, lakini this time around yuko jijini Mbeya. Sasa ikaonekana kwamba Harmonize bwana ni kama ameanza kumwiga Diamond Platnumz. Kwa nini baada ya Diamond Platnumz kuanza kufanya show, Harmonize ndo aje kufuatia na global tour yake ambayo kaachia schedule, na hii imekuwa ni kubwa sana. Ukiangalia nchi ambazo atafanya show, I say Harmonize sijajua ndani ya mwaka anataka kuwathibitishia Watanzania kitu gani, labda tu mashabiki wakamwangushe kwenye hizo show na hizo kumbi. Ukiangalia tarehe 23 Mei anafanya show yake jijini Dar es Salaam, tarehe 6 Juni itakuwa ni Kenya, tarehe 13 Juni itakuwa ni Dodoma, tarehe 18 Juni itakuwa ni Zanzibar, tarehe 26 mpaka tarehe 28 Juni itakuwa ni kanda ya Ziwa, na tarehe 4 mpaka tarehe 7 Julai itakuwa ni Paris, Ufaransa. Jamani, hii hapa ni kubwa kuliko na Agasti ambapo katangaza tour ambayo itafanya North America, na Septemba itakuwa ni Canada, Oktoba itakuwa ni Australia, na tarehe 7 Novemba mwaka huu 2026 itakuwa ni London, tarehe 25 Disemba itakuwa ni Mtwara, alafu pia tarehe 15 Machi mwaka 2027 itakuwa ni Dar es Salaam kama kawaida. Aise, mwamba amejua kutopiga na kitu kizito. Sisi tunachosubiri ni kuona atafanya kitu gani na kwa ubora gani, isije kawa amefanya hivi kukurupuka ama kutengeneza attention tu. Ukiangalia tour alizoziandika kwa haya majina kwamba labda ni global tour, na ukiangalia kuna Canada, kuna Australia, kuna London, kuna North America na Paris Ufaransa. Harmonize ana ngoma gani ambayo anaweza akafanyia show na akaingiza faida kwenye show hizo? Jamani, ukiangalia ngoma kubwa ya Harmonize ni Single Again, miongoni mwa ngoma ambayo imekuwa ni international miaka na miaka na imeendelea kuishi. Huenda ndo ngoma ambayo Harmonize anaitegemea kuwafanya mashabiki wakajitokeza kwa wingi sana endapo promoter ataamua kumchukua na kuwekeza kwa kijana. Lakini all in all tunamwombea na hatuwezi kuweka roho ya kinyongo na kumdharau kwamba hatuweza kujaza mashabiki. Kikubwa ni kumwombea dua hizo siku zifike, alafu tuone atafanya kitu gani. Aise, tusichukulie masala yani kitendo kama cha Fally Ipupa kujaza show kwenye uwanja wa Stade de France na watu wakajaa zaidi ya watu 60,000 mpaka 70,000, lakini kwa Harmonize sitaki kuamini ya kwamba atachukua ukumbi kama Stade de France. Yani naweza nikasema kwamba ukumbi kama wa Harmonize ama Diamond Platnumz, yani ni kwa wale watu labda kuwa 10,000 ama 20,000, na penyewe sio lazima wajae. Huo ni ukweli tu. Yani kwa wasanii hao wetu wa Kitanzania, yani kufikia level kama ya Fally Ipupa bado ni mchongo sana, na itachukua muda kwa kuwa bado hatuna zile global international songs za kutufanya pia tukafanya show ambazo zikawa ni kubwa kama za Fally Ipupa. So cha msingi tukuta